Kampuni yako ya Movit Product, tukiwa na saluni inayotembea siku ya leo, tupo maeneo haya ya Singida mjini. Tumetembelea saluni hii kwa Mama Neema, Mama Neema Beauty Saluni. Tumekuja kwa ajili ya kufanya mafunzo mafupi ya namna ya kutengeneza curl kit kwenye nywele za wateja zake. Tunaenda kutoa mafunzo namna ya hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, jinsi ya kutengeneza curl kwenye nywele. Ungana na mimi, jina langu naitwa Elia Hairstyle. Wengi wanapenda kuniita Elia Ngasea. Twende mwanzo mpaka mwisho tuone mafunzo yanavyofanyika huku ndani. Tuingie ndani. Sawa. Kwa jina mimi naitwa Elia, natokea kampuni ya Movit Product. Kwa siku ya leo nimekuja kwenye saluni yenu kwa ajili ya kuwaelezea namna na process nzima ya uwekaji wa kali kwenye nywele za wateja zenu. Sasa kwenye mafunzo yetu, kwanza kabisa tunataka kujua bidhaa au hatua za kwanza mpaka ya mwisho ya uwekaji wa kali. Sawa? Tukianza kwa bidhaa zenyewe za kali kutoka Movit, si tuna step 1, tuna step 2 na tuna step 3. Hizo zote ni bidhaa kwa ajili ya uwekaji wa kali. Sawa? Tukianza step 1, tuna bidhaa hizi hapa. Hizi ndio step 1, ambazo step 1 ni dawa zenyewe kwa ajili ya kali. Sawa? Tunaita Movit Cold Wave. Tofauti ya hizi bidhaa zote ni dawa za kali. Hii ni Movit Cold Wave Cream na hii ni Movit Cold Wave Gel. Tofauti yake hii Movit Cold Wave Cream ni special kwa ajili ya mtu ambaye ana retouch kali, yaani alishawekaga sasa anakuja kurudia, ni lazima uhakikishe unamwekea hii Movit Cold Wave Cream. Au yule ambaye ana nywele nyepesi sana, nywele nyepesi sana ndio unamwekea hii Movit Cold Wave Cream. Tukija kwenye bidhaa yetu ya dawa ya pili, hii hapa, hii ni Movit Cold Wave Gel. Hii hapa ni special kwa ajili ya mtu yule mwenye nywele ngumu na yule ambaye anaanza kuweka. Sawa? Mteja amekuja anataka kuweka curl kit ya Movit, hakikisha kwamba anaoanza unamtumia hii Cold Wave Cream. Hii Cold Wave Gel. Hii Movit Cold Wave Cream ndani ipo katika mfumo wa cream kama unavyoona dawa ya relaxer, ila hii hapa ipo katika mfumo wa kimiminika gel. Sawa? Kwa hizi zote ni step 1 na zote zinaleta matokeo mazuri. Hizi ndio step 1 kwa ajili ya kali. Sawa? Sawa. Tunaenda step 2. Step 2 tunaita Movit Curling Lotion. Hii hapa step 2. Unaona kabisa imeandikwa step 2. Hii ni special kwa ajili ya kusababisha mawimbi ya mteja yasitoke. Yaani hii ndio inayotengeneza mawimbi ya mteja yawe ni mawimbi ya moja kwa moja, yasiweze kutoka kwa urahisi. Hii hapa. Kwa hiyo hakikisha unapotumia dawa za kali, na hii ni lazima uwe nayo, kwa sababu hii ndio kiungo muhimu sana katika zoezi la kuweka kali. Hii ndio inayotengeneza mawimbi yasitoke. Sawa? Mteja awe na muonekano wa kali, yale mawimbi ndio inatengenezea na hii curling lotion. Sawa? Tunakuja bidhaa nyingine tunaita Movit Neutralizer Hair Solution. Movit Neutralizer Hair Solution step 3. Hii ni hatua ya tatu ambayo hii ni kazi yake ni kutoa zile sumu, kemikali, harufu mbaya na kuirudisha nywele ya mteja kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunavyotumia hayo ma product hayo, hizo step 1, step 2, sawa, zinakuwa na katika utengenezaji zinakuwa na nini tunasema makemikali ndio wanaotengeneza hayo madawa. Sasa ili kutoa au kukata zile sumu, makemikali yote ya madawa ya kali, inayofanya hiyo kazi ni hii hapa Neutralizer Hair Solution. Hii kazi yake inarudisha nywele ya mteja wake kuwa salama na kurudisha nywele za mteja wake kuwa kwenye hali yake ya kawaida. Naita Cold Wave Neutralizer Hair Solution. Hii hapa ndani ipo katika mfumo wa maji kimiminika nacho kama maji unavyoona maji ya kunywa humu ndani. Sawa. Bidhaa nyingine ambayo inatumika kwenye kali ni haya mafuta. Hii Curl Activator ndio mafuta yenyewe ambayo utakuwa anatumia mteja wako baada ya kumaliza kuweka kali.
Hii Movit Curly Activator ndio mafuta ambayo yanarudisha uhai wa mawimbi, hata kama akikaa wiki, mwezi, akiwa anatumia haya mafuta, uhai wa mawimbi bado unakuwa unaendelea kwa kupaka haya mafuta. Na haya mafuta pia yanasaidia nywele za mteja wako kuwa na unyevunyevu kwa muda mwingi, kwa sababu yana kiambata cha conditioner ndani yake. Kwa sababu kama tunavyofahamu nywele za mteja ambaye ameweka kali lazima ziwe na unyevunyevu kwa muda mwingi. Sasa moja ya sababu au moja ya kitu ambacho kinasababisha nywele za mteja wako kuwa na unyevunyevu kwa muda mwingi ni haya mafuta Curly Activator Hair Gel. Sawa, kwa hiyo hii nayo ni lazima, na hii mteja anaondoka nayo anakuwa anatumia nyumbani kwake. Sawa? Hizo ni product za kali. Pia katika uwekaji wa kali tuna hii hair treatment leave-in conditioner. Hii nayo tunatumia kwa ajili ya kusaidia nywele ya mteja wako. Cha kwanza, nywele iwe na unyevunyevu wa kutosha, na pia tukiwa tunamweka hizo dawa kwa ajili ya kuyafunga yale magamba ya nywele ili nywele isiyo na magamba yamefunguka muda wote, tunafunga na hii hair treatment leave-in conditioner. Sawa? Hizo ndio bidhaa za kali. Tumeelewana eh? Sasa baada ya kumaliza kuonesha product za kali, tuwe makini sana. Kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia kabisa kabla hujaanza kwenye process ya kumhudumia mteja wako ukiwa unamweka kali. Moja ya vitu ambavyo vya kuzingatia, cha kwanza, uhakikishe nywele ya mteja wako kama anakuja kuanza iwe ni natural, yaani namaanisha iwe nywele asili, nywele ambayo haina relaxer, haina relaxer aina yoyote, iwe haina relaxer ya blowout wala relaxer hizi zingine za kawaida hizi super. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo nywele ya mteja wako ni lazima iwe natural. Hiyo ni kitu cha kwanza cha kuzingatia. Ila kitu cha pili cha kuzingatia pia, nywele ya mteja wako unapomhudumia mteja wako hakikisha asiwe mjamzito. Sawa, hicho ni cha kuzingatia. Kitu kingine ambacho unadaiwa kuzingatia, usitumie dryer kwa ajili ya kumkaushia nywele mteja wako. Sawa, usitumie kitu chochote cha moto, dryer wala blow dryer usitumie kwa ajili ya kumkaushia mteja wako. Bidhaa zetu ukiwa unamhudumia zinaiva kutegemeana na joto la asili, sio la moto wa dryer au wa blow dryer. Tumeelewana eh? Kingine kuna usalama wako. Kwenye usalama wako tunasema usalama kwanza. Kabla hujamhudumia mteja wako, hakikisha kwanza umevaa gloves kama nilivyovaa mimi kwa ajili ya kukinga mikono yako na ngozi yako. Cha pili, uhakikishe kichwa cha mteja wako, ngozi ya kichwa cha mteja wako haina jeraha aina yoyote, ndio uweze kutumia bidhaa zetu. Sawa jamani? Ehe, kwa hiyo unavyokuwa unamhudumia mtu kali, hakikisha mteja wako sio mjamzito. Kwa mfano dada yetu hapa tunaona hali yake ni mjamzito. Sasa tutapoanza kuweka kali, hatupaswi kuweka kali katika mazingira yake. Sawa, kwa sababu ina harufu tofauti ambayo inaweza ikaja ikamletea madhara yeye. Kwa hiyo itatupasa tuondoke katika eneo hili twende tukuwekee kwenye eneo lingine ambayo tuko nayo mbali kidogo, ili mteja wetu naye ajisikie vizuri na dada yetu ajisikie vizuri. Kwa hiyo hutakiwi kuweka kali kipindi mjamzito yupo karibu au kumhudumia yule mwenyewe mjamzito. Sawa? Sawa. Huyu ndio mteja wetu ambayo tutaenda kumtengeneza leo. Kama unavyoona nywele zake ni asili kabisa, hazina relaxer, na tukimwangalia chini ya ngozi hana jeraha yoyote, tumejihakikisha hana jeraha lolote kichwani. Hapa ameshakuwa tayari, tunaenda kumpa huduma ya kuweka kali. Process sasa ya kuweka kali inaanza sasa. Kina dada, hatua ya kwanza kabisa kabla hujaanza kumuweka dawa, hatua ya kwanza, step 1, hatua ya kwanza tunaenda kumuosha. Tunaenda kumuosha kwa ajili ya kutoa mafuta, kama kuna mafuta, kama kuna uchafu uchafu kwenye nywele zake.
Tunaenda kumuosha na tunaenda kumuosha na shampoo tu ya kawaida, iwe shampoo iwe shampoo yoyote nzuri ya Movit ndio tunaoenda kutumia kumuoshea mteja wetu.
Oh my God, Soma, I love this thing.
Ila sasa hakikisha unavyoosha usisugue na kichwa kwenye kichwa chake, unaosha tu kawaida kwa ajili ya kutoa tu mafuta vizuri. Tukishamaliza hapo, tunaendelea na prosesi nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kumuosha nywele zake ili ziwe safi, tuje kwenye step nyingine. Hapa
Oh my God, Soma, I love this
tunamuosha na shampoo ya kawaida. Sasa baada ya kuwa tumeshamuosha mteja wetu, tushamuosha nywele zake zilishakuwa safi. Sasa tunaanza hatua ya kwanza ambayo ndio step 1. Tulisema tumehama location kwa sababu ya dada yetu, si ndio? Kwa hapa step 1, kwa sababu ndio tunaanza, tunamweka Movit nini ya nini ya jeli, Movit Cold Wave jeli, kwa sababu nywele zake ni natural, ndio anaanza. Sawa. Haya, katika hatua ya kuweka, ukiwa umeshavaa gloves zako, ukiwa umevaa gloves zako tayari, unakuwa unakata fungu dogo dogo, kata fungu dogo dogo. Tumesema hii haiumi, hizi dawa za Cold Wave haziumi wala haziunguzi. Ukiona anaumia ujuage ana jeraha kichwa. Sawa. Tunachukua Cold Wave yetu tunaanza kumpaka. Hii ndio dawa step 1. Sawa eh? Kwa mpaka sasa hivi bado tupo kwenye process ya step 1. Tunakuwa tunayakata kidogo, tunakata mafungu mafungu. Kameramani unaweza ukasogea hapa, ukasogeza ukaonyesha kabisa hapa. Unakuwa unakata mafungu mafungu madogo madogo namna hii. Unamweka mwanzo wa nywele mpaka mwisho wa nywele. Unafanya process hii mwanzo mpaka mwisho wa nywele.
Oh my God, Soma, I love this thing.
Baada ya kuwa umeshahakikisha umeweka kali kichwa kizima kimeenea, sawa, utasubiri kama dakika moja au mbili, sawa, ili ikolee vizuri.
Oh my God, Soma, I love this thing.
Kisha kolea vizuri, ndio tunaanza kuchana, kuichana sasa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuweka ili iweze kukaa vizuri, sawa, ikolee. Tunaanzia nyuma kuchana kule kule, kuanzia kuweka, unaanzia unachana vizuri, unakaa dakika moja tu, moja au mbili, unaanza kuchana kuanzia nyuma, sawa. Hii ipo high speed kukolea. Hii cold wave jeli ipo haraka sana kukolea. Kwa hiyo unavyoweka na wewe pia mkono wako jitahidi uwe mwepesi kidogo, sawa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo hivyo process ya kukata kifungu kidogo kidogo, unachana. Kisha chana hivi, unageuza kitana chako na isiliba namna hiyo, unaisiliba hivi kama unavyoweka relaxer, kama unavyochana ukiwa unaweka relaxer, unakata hivyo mdogo mdogo, sawa. Tayari mteja wetu tumeshamaliza kumweka dawa na tushamchana. Process inayofuata sasa hivi, hatua inayofuata tunaenda kumuosha. Tunaenda kumuosha na maji pekee, hatutumii shampoo kwa ajili ya kwenda kuitoa hii dawa cold wave. Tunachoenda kufanya sasa hivi tunamuosha tu na maji safi bila kutumia shampoo aina yote. Shampoo natumia mara ya kwanza kabisa kabla hajaweka chochote kwa ajili ya kutoa yale mafuta. Kwa hiyo sasa hivi tuna hatua inayofuata, tunaenda tunamuosha kwa ajili ya kutoa hii dawa. Kishamuosha tunaendelea na process nyingine.
2 hii hapa. Hii ndio curling lotion. Kazi yake tumesema inatengeneza mawimbi, kuyafanya mawimbi yakae muda mrefu, yasitoke.
Oh my God, Soma, I love this bread.
Lazima utumie hii curling lotion. Hakikisha unavyoiweka hii curling lotion, unaweka curling lotion ya kutosha. Ukiipunja tu, ukiipunja kesho kutwa mteja wako atarudi atakwambia mawimbi yamepotea. Sawa. Ila kabla hujaweka hii, hakikisha unaitikisa kwanza.
Oh my God, Soma, I love this bread.
Unaitikisa, ukishaitikisa, unaitikisa then ndo unatumia. Inakuwa na mfumo huu hapa. Umeona? Sawa. Ukishaitikisa, ukishatikisa sasa ndio unampaka. Hakikisha unapaka kila sehemu ya nywele, kila sehemu ya nywele unapaka. Ukishapaka, umeona imekolea, unapaka kama unavyopakaga steaming, unavyoweka steaming, unavyofanya ya treatment ndio unavyopaka. Unaimassage ili kwamba iingie kila sehemu, sawa? Una massage ndio unaanza kuchana. Baada ya kuwa umeona umelizika, umepaka kila sehemu, ndio unachana sasa. Chana vizuri kwa matayarisho ya kufunga palm rods, hizi rola za kali, sawa? Unazichana vizuri kwa ajili ya kuziandaa nywele zako kwa ajili ya kufunga palm rods. Sasa jamani, hapa tukishamchana tunaanza kumfunga hizi palm rods. Hizi zinaitwa palm rods kitaalamu, rola za kali, sawa? Hizi rola za kali zipo katika mfumo wa mpira na bomba. Tumeelewana eh? Sawa. Na ili muwe makini, watu wengi wanashindwa kutengeneza kali kwa ajili ya ugumu wa kufunga palm rods. Kwa hapa ndio inadaiwa umakini sana kujua jinsi ya kuzifunga hizi palm rods. Sawa eh? Kwa hiyo naombeni mtege masikio yenu vizuri msikilize. Huu mpira upo katika utengenezwa na matundu moja, mbili, matundu mawili. Sawa? Matundu mawili. Sawa? Haya, huu mpira una vidubwasha viwili hivi hapa. Hivi vialama viwili umeviona hivi?
Oh my God, Soma, I love this bread.
Hivi hapa. Moja, mbili. Hivi vinakusaidia we kupata balance ya vidole kushika ili kuivuta. Kwa sababu tambua hii curling lotion tuliyoweka hapa inateleza, ipo katika mfumo wa kuteleza teleza. Kwa hiyo usipo kuwepo hivi utashindwa kufunga. Na unapovuta mpira wako hakikisha unatumia vidole, kucha kushika hapa kuvuta. Ukitumia vidole utateleza.
Oh my God, Soma, I love this bread.
Tunaelewana eh? Haya. Katika ufungaji unafunga kama vile unavyofunga rollers za kawaida, ila hapa utakuwa unakata nywele kidogo kidogo, na huu mpira wako unadaiwa uwe mkono wa kushoto unavyofunga, kwa wale ambao wanatumia mkono wa kulia kwenye shughuli zao. Ila kwa yule ambaye anatumia mkono wa kushoto kwenye shughuli zake, huu mpira unadaiwa uwe kulia. Ila kwa sisi, mimi, wewe na huyu hapa tunaotumia mkono wa kulia, huu mpira unadaiwa uwe mkono wa kushoto, ndio utafunga vizuri. Tunaweka hapa nywele yetu, tunazungusha kama tunavyofunga lola za kawaida mpaka chini kabisa hapa, mpaka chini kabisa. Umeona huu mpira wako upo mkono wa kushoto. Sasa ili ufunge hii lola ibane, huu mpira ni lazima uzungushe nyuma yako, uje nyuma hapa. Umeona? Sijafunga tu hivi moja kwa moja, na uzungusha tena na urudisha nyuma hapa. Nikirudisha huku nimekaza na bana. Ina maana hii lola nitakuwa nimeibana na hii lola nitakuwa nimeibana na huu mpira niliouzungusha huku nimeachia. Kwa hiyo unachofuata mkono wako ambao hauna kitu, mkono wa kulia ndio utashika hivi vile vidubwasha viwili vile vile vilivyowaonesha vile. Sawa? Hivi vialama viwili utavishika kwa nguvu huku umekaza mkono, umeikaza lola. Utaweka tundu la kwanza au tundu la pili kulingana na urefu wa nywele yake. Kama ukiona inabana tundu la kwanza utaweka hapa, kama tundu la pili utaweka hapa. Sawa? Hapa lola yako itakuwa imebana. Sawa? Unaenda na lola nyingine, unafanya kwa mtindo huo. Simple, ni ngumu ila simple. Hii mpira unadaiwa mkono wa kulia, utaweka lola yako vizuri, Utazungusha kama unavyofunga rola za kawaida mpaka mwisho kabisa, unabana. Huu mpira unakuja unarudisha nyuma yako, unabana hapa, unashika, unavuta, alafu huu mpira unarudisha nyuma. Kwa hiyo mpira wako utakuwa umebana hapa.
Oh my God, Soma, I love this set.
Sio umeona Jonathan, mpira unakuwa unabana hapa maeneo haya. Hapo ndio utakuwa unaanza kutengeneza wimbi lako vizuri. Utafanya hiyo hatua nyingine tena kwa nywele nyingine, utakata nywele kidogo kidogo hivyo hivyo. Sawa? Utazungusha. Unapozungusha unahakikisha kwamba nywele zako zimenyooka vizuri mpaka mwisho. Huu mpira lazima uzungushe nyuma hapa, zungusha nyuma, imebana.
Oh my God, Soma, I love this set.
Huu mpira utavuta, utapachika hapa, mpira unapita chini. Sio tunaelewana? Ehe, hivyo hivyo utaenda rola nyingine. Sasa baada ya kumaliza kumfunga hizi palm roots, sasa hivi tunaenda kumvalisha hii shake. Hii inasaidia kuvuta joto ili iweze kuivisha hii kali, iweze kuivisha hii curling lotion ili kwamba mawimbi yawe ya permanent ya stock. Kwa hiyo hii kofia inasaidia kuleta joto ambao ndio itaenda kuivisha hii kali yetu. Ila pia angalizo, hii kali yetu haitegemei moto wa kwenye dryer wala kwenye jua. Hii inafuatana na kuiva kwake, inafuatana na hali ya hewa, nyuzi joto. Kwa mfano kama sasa hivi hali yetu hii ya huu mji ni inafika nyuzi joto 28, sawa, au 29. Kwa hiyo hapa tunaenda kumweka dakika 45 ndo step hii itakuwa imeisha. Kwa hiyo tutamvalisha huu mfuko, sawa, hivi atakaa hapa ndani ya dakika 45, tutaendelea na step nyingine. Ila kama kukiwa kuna nyuzi joto ndogo, na maanisha kuna baridi kali, basi muda utaongezeka, anaweza kukaa hadi dakika 50 au lisaa. Au kwa mfano kwenye ile mikoa yenye baridi sana kama hivi Moshi au Arusha au wapi Mbeya, Njombe, anaweza kukaa hadi lisaa. Ila sehemu yenye joto kali kwa mfano Dar es Salaam hadi dakika 40 tu zinamtosha, step hii itakuwa imekamilika. Tunaenda kumuongeza na hii taulo kwa ajili ya kusaidia kuongezea joto kwa haraka, sawa.
Oh my God, Soma, I love this set.
Tunaenda kumfunga hii taulo kwa ajili ya kuongezea joto. Kwa hapa mteja wetu ataenda kukaa dakika 45 kuanzia sasa hivi, tutahesabu dakika 45, step hii itakuwa imekamilika. Baada ya kuwa tumeshakaa ndani ya dakika 45, mteja wetu hapa sasa hivi tuisha process ya kali ya step 2 imeshaishia hapa.
Oh my God, Soma, I love this set.
Process ya step 2 hapa ndio mwisho wake. Kama unavyoona nywele zake zishakuwa na unyevunyevu fulani hivi kwamba zina joto, sawa, kuna joto la kutosha kwamba inaonyesha kabisa zimesweat, kwamba nywele zimeiva. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa tunaenda kuosha na maji ya kutosha kwa ajili ya kutoa hii curling lotion, kwa sababu hii curling lotion ishafanya kazi, haina budi kutolewa. Kwa hiyo tunaenda kuitoa na kuendelea na process ya step 3. Sio tunatumia kwa kumwagilizia maji sehemu zote za rola, huku mkono wako ukiwa unaupiga piga kidogo kwa taratibu, usimpige mpaka aumie. Unapiga tu kidogo kidogo kwa ajili ya kusaidia maji yaweze kutembea sehemu zote za nywele yake. Fanya hivyo kwa kuosha kwa maji ya kutosha. Curling lotion. Hatua inayofuata sasa ni matumizi ya Neutralizer Hair Solution. Movit Neutralizer Hair Solution. Awali tulisema kwamba hii Movit Neutralizer Hair Solution kazi yake ni kukata zile sumu, makemikali yote ya madawa ya kali ambayo tumetumia kumwekea mteja wetu. Sasa ili kurudisha nywele zake ziwe kwenye hali yake ya kawaida, inadaiwa tutumie hii Neutralizer Hair Solution.
Jinsi ya utumiaji wa hii neutralizer hair solution, cha kwanza kabisa unachukua kitambaa au taulo, unamfunga mteja wako kwa hapa chini, nalikunja, unafunga vizuri. Sababu ya kufunga hapa nitakujuza. Unachukua neutralizer yako unaichukua kama hivi, unatafuta kichombo kipana, iwe kindoo kama hichi au kibeseni chochote, unachukua na unaimimina.
Oh my God, Soma, I love it.
Hii ipo mfano wa maji, unaimimina. Ushaimimina kiasi. Kinachofuata sasa, hii ambayo umeshaimimina una dada, tupo sawa eh? Ushaimimina kwenye chombo kama hichi kipana, unaikoroga.
Oh my God, Soma, I love it.
Ukiikoroga inatoa mapovu, sawa? Unachota haya ya mapovu haya, ukishachota unayaweka kwenye nywele za mteja wako juu ya hizi palm roots, unamweka hapa, unaikoroga tena, unaweka kila sehemu. Hakikisha kila sehemu ambayo ina palm roots hizi inapata hii neutralizer. Hii kazi yake tumesema ni inasaidia kukata sumu, madawa haya, harufu mbaya na kuzirudisha nywele za mteja wako ziwe kwenye hali yake ya kawaida. Cha zaidi pia inasaidia nywele za mteja wako mawimbi yakitoka yanakuwa strong, yanakuwa hayaregei namna hii, yanakuwa yana nguvu. Kwa hiyo hii ni bidhaa ambayo ni ya lazima kutumia. Kama usipotumia hii neutralizer, kumbuka kabisa nywele za mteja wako zitakuwa bado hazipo salama, bado zitakuwa zina yale kemikali na madawa na sumu ambao zitakuwa inaiharibu nywele ya mteja wako taratibu. Mwisho wa siku utasema kwamba nywele za mteja wako zinanyonyoka, utaona nywele za mteja wako zinakuwa nyekundu kwa sababu kunakuwa bado kuna zile kemikali. Hapa sasa tumeshaona kabisa kwamba nywele ya mteja wetu imeenea neutralizer. Tumefunga taulo huku pembeni kwa sababu ya hii neutralizer tunaoweka ni kwa sababu nikimiminika isichuruzike kwenye ngozi yake ya usoni. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hii taulo kwa ajili ya kuzuia isiweze kumwagikia sehemu ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo atakaa hapa kwa muda wa dakika 15 hadi 20 mpaka tuhakikishe haya mapovu yamepotea. Atakaa dakika 15 ili iweze kuingia kwenye nywele, iweze kwenda kufanya kazi vizuri. Kumbuka hapa unavyoweka, hakikisha kila sehemu ulioweka rola inaenea hii neutralizer. Kwa hiyo tumetikisa ili kuchukua mapovu. Haya mapovu yanaenda kutulia, kitulia yanatoa kimiminika ambacho kimiminika kinaenda kufanya kazi taratibu kwenye nywele ya mteja wako.
Oh my God, Soma, I love it.
Tofauti na tungemiminizia tu moja kwa moja, isingetulia kama hivi, ingepitiliza moja kwa moja ingetoka, ingekuwa haijafanya kazi ipasavyo. Jamani, baada ya kumaliza zoezi la kumweka neutralizer ya solution, muda wetu umeshafika, tumeshakaa muda wa dakika 15, zaidi ya dakika 15 nadhani.
Oh my God, Soma, I love it.
Sasa hivi tunaenda kumfungua hii taulo kwa ajili ya kwenda kumuosha. Tunaenda kumuosha tena kwa ajili ya kutoa haya mabaki mabaki ya neutralizer ya solution, kwa sababu ishafanya kazi, ameshamaliza kazi yake, hayana budi kuondoka. Kwa sasa tunaenda kumuosha tena na maji safi kwa ajili ya kutoa hizi kemikali. Tupo pamoja eh? Sasa baada ya kuwa tumeshamuosha, tumeshatoa neutralizer, hatua inayofuata ni kuzitoa hizi palm roots kwenye kichwa chake na kumalizia step ya mwisho kabisa, hatua ya mwisho kabisa, ili kwamba nywele yake iwe imekamilika katika zoezi la kuweka kali. Sasa katika kumalizia, tunavyomtoa tunahakikisha tunatoa hizi lola na tunatoa na ncha za nywele yake. Tunatoa ncha kwa sababu gani? Tunatoa ncha kwa sababu ncha zinasababisha nywele isikue, nywele ijiblock kwa juu. Kwa hiyo nywele zake hazitakuwa kama nywele ikishakuwa na ncha, Nywele yake itakuwa na ukuaji hafifu sana. Kwa ili nywele iwe na ukuaji wa haraka lazima tutoe ncha za juu. Cha pili tunatoa ncha. Usipotoa ncha mawimbi hayatakaa vizuri kwa sababu kutakuwa kuna vincha vinatokeza tokeza. Kwa hiyo haitaleta muonekano mzuri wa kali yake. Kwa hiyo tunatoa ncha kwa sababu ya kuongezea muonekano mzuri wa nywele na pia kusaidia nywele ipate ukuaji wa haraka kwa sababu tutakuwa tumezikata zile ncha. Sawa eh? Ehe. Sasa katika ukataji wa ncha tunavyotoa, tunaanza kwanza kwa kutoa rola. Tunaanza kwa kutoa rola. Hii rola tunaanza kwa kutoa, tunaifungua. Unapoifungua unarudisha nyuma kule uliko, kama ulivyokuwa umefunga taratibu. Taratibu unarudisha nyuma. Hii inayobaki mwishoni, mwishoni kabisa, hii ni ncha. Inadaiwa itolewe, unakata. Unaenda rola nyingine, unazungusha namna hii taratibu. Hii inayobaki mwishoni ni ncha, natoa. Hii ncha haina faida yoyote kwenye nywele zake, bali ukiacha itasababisha nywele yake isikue, kwa sababu itaidrop nywele juu, ukuaji wake utakuwa hasi. Kwa hiyo lazima tunaitoa kuisaidia nywele ikue kwa haraka. Muonekano wetu ndio kama hivi unavyoona baada ya kutoa zile palm roots, muonekano wetu tunaopata kwenye nywele zake ni kama unavyoona hapa. Hii ndio kali. Sasa hatua inayofuata tunamweka hair treatment. Sema hair treatment inasaidia nywele kuwa na unyevunyevu kwa muda mwingi, tunaongezea unyevunyevu. Pia inasaidia kwenye kufunga yale magamba ambayo yalijifungua kipindi tunazitumia hizo cold wave dawa. Kwa hiyo sasa hivi tunamweka hair treatment kwa ajili ya kusaidia kuwa na unyevunyevu kwa muda mwingi, na pia hii hair treatment inafunga yale magamba ya nywele. Umeelewana eh? Sasa hii katika upakaji wa hii hair treatment, tunapaka chini. Tunapaka chini kwenye hizi njia za hizi palm roots, tunapaka hair treatment. Tunapaka kiasi, pake nyingi, unapaka tu taratibu taratibu, kidogo kidogo, imradi uone tu imeingia. Hii ni hair treatment kutoka Radiant. Pia tuna hair treatment ambayo ndio hii leave-in conditioner ila kutoka Movit. Hizi zote ni bidhaa nzuri na zinafaa. Baada ya kumaliza kuweka hair treatment, kinachofuata sasa tunamweka Curl Activator. Curl Activator ni mafuta ambayo tulisema kazi yake ni kusaidia, cha kwanza kabisa ni kusaidia kuendeleza na ule muonekano mzuri wa mawimbi, kufufua mawimbi. Kwa hiyo haya ni mafuta ambayo atakuwa anatumia muda wote, ndio mafuta yake ambayo atakuwa anatumia. Cha pili, kazi ya hii Curl Activator pia inasaidia kuongezea unyevu unyevu kwenye nywele kwa sababu ina kiambata cha conditioner. Sawa eh? Kwa hiyo haya ndio mafuta ya muhimu sana kwa ajili ya kali, ndio mafuta ya kali, hair gel super kali. Sawa eh? Kwa hiyo tunampaka nayo kama kawaida, kama tulivyokuwa tunapaka treatment, na hii tunapaka hivyo hivyo, tunapaka chini. Paka chini. Baada ya kumaliza kumchana vizuri, kuyaweka mawimbi yakakaa vizuri, hapo umeshampaka Curl Activator. Kinachofuata tunaenda kutumia shine spray. Hii shine spray pia, shine spray kutoka Movit au Radiant ina cha kwanza Ina kiambata cha kutosha cha conditioner, na maanisha kwamba nywele zake zitakuwa zinabaki na unyevunyevu kwa muda mwingi kama akitumia Sheen Spray. Hii Sheen Spray ina uwezo wa kukaa ndani ya masaa 24 bila ya kukauka kwa nywele zake. Kwa hiyo akitumia hii Sheen Spray nywele zake zitakuwa zina unyevunyevu zaidi ya masaa 24. Faida nyingine ya pili ya kutumia Sheen Spray kutoka Movit na Radiant, ina perfume nzuri, ina harufu nzuri ambayo itasaidia nywele zake kuendelea kunukia kwa muda mrefu. Faida nyingine ya tatu, kutumia Sheen Spray za Movit na Radiant pia zitakuwa nywele zake zinang'aa, zina muonekano wa kung'aa muda wote atapokuwepo. Kwa hiyo tunapulizia hii Sheen Spray kwenye kali yake na ye mwenyewe atakuwa anaendelea kutumia Sheen Spray kutoka Movit na Radiant kwa ajili ya kuziweka nywele zake zibaki kwa na ubora ule ule. Sheen Spray za Movit na Radiant zote ni za olive oil, ni nzuri kwa matumizi ya nywele aina yoyote. Kwa hapa sasa tunapulizia Radiant, ndio muonekano wetu wa mwisho kabisa wa mteja wetu ambao kwa siku ya leo tumemtengeneza kupitia bidhaa zetu za Cold Wave kutoka Movit. Hizi ni bidhaa nzuri kwa ajili ya matumizi ya kali kwenye nywele za aina yoyote. Uzuri wa bidhaa za kali kutoka Movit ni maalum, zimetengenezwa kwa ajili ya hasa kwa ajili ya matumizi ya nywele za Kiafrika. Kwa hiyo namaanisha hazina madhara yoyote kwenye nywele ya Kiafrika. Hazichagui nywele, iwe nywele nyepesi, iwe nywele ngumu. Bidhaa hizi za Curly Kit kutoka Movit ni zinafaa kwa nywele ya aina yoyote. Cha msingi na cha kuzingatia baada ya kutengeneza huyu mteja, cha kwanza mteja, dada mteja, haupaswi kukaa kwenye dryer, sawa? Hata ukiona mawimbi yamepungua nguvu yake, usije ukaweka rola za kawaida ukakaa kwenye dryer, haitakiwi. Wewe nywele yako hii ni itakuwa ni kupaka hayo mafuta, kuosha na shampoo nzuri ya Movit na kupaka Curly Activator hii hapa kutoka Movit. Pia utakuwa unatumia mafuta kwa ajili ya kupaka. Ukishapaka mafuta kwa unachana kama nilivyokuwa nachana mimi muda ule, na kitana chako cha ncha unachana vizuri, unaweka vizuri, sawa. Ukiona mawimbi yametoka, nywele zimeshaotea, unadaiwa uende saluni, uende ukafanyaje, ukaritachi. Ila hutakiwi kufungwa lola ukakaa kwenye dryer, wala ukafungwa lola ukakaa sijui juani wala nini, sawa. Hii nywele yako ni hivyo hivyo, ni akali. Kingine, huruhusiwi kuweka dawa nyingine ya relaxer ya kawaida kwenye hii nywele. Ukiweka relaxer kwenye hii nywele ambayo bado ina kali, ujua kabisa unanyoa nywele zako bila wembe, sawa. Unazikata nywele zako zitanyonyoka zote hapo kwa hapo, sawa. Ukiweka dawa ya kawaida hapa sasa hivi nywele yako inanyonyoka hapo kwa hapo, unaziacha kwenye sinki. Kwa hiyo hutakiwi kwenda kuweka relaxer, sawa. Ukitaka kuweka relaxer, hakikisha hii kali imeisha kabisa, nywele zimerudi kwa
Oh my
Naona kichwa kimekuwa chepesi. Hebu geuka hivi, kichwa kimekuwa chepesi eh? Eh?
Ni chepesi.
Una enjoy?
Ndio, na enjoy.
Kwa hiyo leo shemeji ataenda kuenjoy na yeye eh?
Ndio.
Haya, asante sana.
Movit All Day Confidence.